Siku ya jana pale UBS Arena huko Elmont, New York nchini Marekani ilifanyika hafla ya utolewaji wa tuzo za MTV Video Music Awards kwa mwaka 2024, huku wasanii kadha wa kadha wakitoka wakiibuka kidedea kwa kuchukua tuzo hizo katika vipengele mbalimbali. Ila msanii ambaye naona alichukua tuzo nyingi miongoni mwao ni Taylor Swift. Alichukua Best Collaboration kupitia ngoma yake ya Fortnight, lakini pia alichukua Video of the Year, sijui Best Direction na nyingine kadha wa kadha. Ila kategori ambayo kidogo imezua sintofahamu na nadhani watu wengi walikuwa wanaisubiria cause ndo ilikuwa inahusisha wasanii wengi kutokea hapa barani Afrika, ilikuwa ni Best Afrobeats. Kwenye kategori hii walikuwa wanashindanishwa Ayra Starr kupitia ngoma yake ya Last Heartbreak Song, lakini pia alikuwepo Burna Boy kupitia ngoma yake ya City Boys, ilikuwepo ngoma ya Tyla kupitia ngoma yake ya Water, Tems, Love Me JJ na nyingine nyingi. Sasa mwanadada kutokea huko nchini Afrika ya Kusini, Tyla, akaibuka mshindi kwenye kategori hiyo. Naona Nigeria ni kama wamekasirika tena kwa mara nyingine tena, wakidai kwamba Tyla haimbi Afrobeats. Kwa nini ashinde kipengele cha Best Afrobeats? Nadhani ifike muda ndugu zetu waandaaji wa tuzo kubwa huko nchini Marekani na nchi nyingine kadha wa kadha wasitem au wasiutem mziki wa Afrobeats kuwa mziki wa wasanii wote kutokea hapa barani Afrika. Unajua wao nje wanavyochukulia ni kwamba wasanii wote kutokea bara hili la Afrika tunaimba Afrobeats, kumbe sivyo. Wa Nigeria wao wanahisi mziki wa Afrobeats ni wao, ndio maana wamelalamika sana kwenye kategori kumpa Tyla. Kuna jamaa mmoja anaitwa Tunde Ednut kutokea huko nchini Nigeria ameposti clip ya Tyla akiwa anapewa tuzo hiyo, then akaandika, "Please, a quick question, is Tyla an Afrobeats artist?" Wa Nigeria wengi walimiminika kwenye sehemu ya maoni kudai wamempa hiyo tuzo kimakosa na vitu vingine kama hivyo. Anauliza, je, Tyla ni msanii wa Afrobeats? So wao wanahisi Afrobeats ni wasanii kutokea huko nchini Nigeria tu, ila nje ya bara hili la Afrika wanavyotutem ni kwamba wasanii wote kutokea hapa barani Afrika tunaimba Afrobeats. So ifike muda ili tusigombane na ndugu zetu wa huko Nigeria, tuwaachie kategori yao ya Afrobeat, basi mwe mnagombania nyewe wenyewe, si tugombanie kategori nyingine nyingine, right? But all in all, katoto kanazidi kuwanyosha, kamewanyosha kweli kweli ndugu zetu wa Nigeria. Yaani mwaka huu na mwaka ulioisha kamejua kuwapeleka mwendo mmoja, sijui tuiteje umwendo. Maoni yako ni yapi? Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time. Guys, hii ni good news kwamba mtandao wa Unasasa sasa hivi pia unapatikana App Store kwa watumiaji wa iPhone, iPhone users. So mtandao uko Play Store as well as App Store. Hii ni very serious guys, watu wanaingiza fedha kiurahisi kabisa kwa kutumia mtandao huu. Kuna watu huko sasa hivi wanapiga fedha kweli kweli ambao wamenisikiliza. Unachotakiwa kufanya ni rahisi sana. Ingia Play Store au App Store, search Unasasa, mtandao huo wa Unasasa, install app yao, fungua akaunti yako, hakikisha kwenye username unaweka herufi zote ndogo, then follow akaunti yangu mimi ya Middlesimba. Nitakusaidia wewe kupata followers ambao watakusaidia wewe uanze kuingiza fedha kiurahisi kabisa. Mtandao wa Unasasa ni mtandao kama ilivyo mitandao mingine kama Instagram, Facebook, Twitter na mitandao mingine kadha wa kadha. Unajua hata hiyo mitandao mingine pia inabidi walipe nyinyi, sema bado hamjashtuka. So hawa jamaa wanakulipa wewe kwa kutumia mtandao wao tu kawaida kama ilivyo mitandao mingine. Na right now mpaka muda huu unavyoongea kuna watu wanaingiza fedha nyingi kweli kweli, so ujanja ni kuwahi. Good news ni hiyo, kwa watumiaji wa iPhone pia sasa hivi mtandao unapatikana App Store. I mean app yao ya Unasasa inapatikana App Store. So ingia App Store au Play Store, install application yao, fungua akaunti yako vizuri kabisa, follow akaunti yetu ya Middlesimba, alafu mimi nitakusaidia kupata followers ambao watakuwezesha wewe uanze kuingiza fedha kiurahisi kabisa. Then anza kupost, matokeo utayaona.